Mmemsikia shekhe ametambulisha hapa viongozi waliofika katika tukio hili siku ya leo. Kwa kweli viongozi ni wengi sana, na inawezekana sio wote wakapata nafasi ya kutoa salamu, lakini tutaomba wale ambao watapewa fursa hii tujalie kwamba wametuwakilisha na sisi wengine wote. Mashehe wa Baraza la Ulama, ninyi ndio wenyeji, msubiri kidogo. Mashehe wa wilaya, nyinyi ndio wenyeji, mtasubiri kidogo. Wageni mlioalikwa ndio ambao tutapenda waanze kupata hizi fursa, na kadri muda utakapopatikana, basi nanyi mtakuwa mkitumia fursa hiyo kuweza kuzungumza. Sasa hivi nimkaribishe. Nilikuwa kwenye ratiba yangu mwanzoni, nilikuwa nimempendelea sana, sisi tunamwita baba mlezi, wasomi wote tulioishi kule Kagera, baba mlezi wetu ni Sheikh Haruna Kichwabuta, lakini bahati nzuri ana nafasi nzuri sana hapa kwenye ratiba, kwa hiyo ataitumia nafasi hiyo kutoa salamu zake. Sasa hivi nimkaribishe kiongozi kutoka Singida atakayetoa neno kwa niaba ya watu wa Singida wote. Mheshimiwa Mlau, karibu sana, karibu hapa. Naona na yeye pia ametoa nafasi kwa mwakilishi mwenzake. Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Kitaifa, Mheshimiwa Katibu wa Mufti na Naibu Katibu wa Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Mwanza, mama yangu Mama Shamim, wazee wangu katika nafasi zenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Singida na Waislamu wa mkoa wa Singida, tumekuja kujifunza kwenu nyinyi ndugu zetu Waislamu wa mkoa wa Mwanza chini ya uongozi wa Shekhe wa mkoa, kwani taaluma ni jambo lililo muhimu. Jambo lolote huwezi ukalifanya pasina kuwa na utambuzi wa jambo, na hili mnalolifanya nyinyi wana Mwanza ni mnatekeleza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake ya hadithi al-Qudsi, ta'rifuni qabla an ta'buduni wa kaifa ta'buduni wa lam ta'rifni. Ilmu imegawanyika katika sekta mbalimbali, na hatuwezi kumtambua Mungu pasina kumsoma, na hatuwezi kufanya mambo yetu pasina kumtambua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo niwapongezeni sana wana Mwanza kwa kuchukua jukumu hili kitaifa. Nasi wana Singida tumekuja kujifunza, na insha Allah taala Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutatengeza ziara rasmi ya kuja kujifunza mengi kwenu nyinyi wana Mwanza, kwani mmekuwa ni wenye kuonesha dira katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Taifa. Mmeonyesha wazi kwamba ile kauli mbiu ya Samahat Mufti wa Tanzania, jitambue, badilika, acha mazoea, inaonyesha wazi wenzi wetu tayari mmekwisha kujitambua, tayari mmekwisha badilika, tayari mmekwisha acha mazoea. Tuombeeni Mungu na sisi wana wa Singida tuwe ni wenye kujitambua, ni wenye kubadilika na wenye kuacha mazoea. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Asante sana. Aliyekuwa anaongea ni kaimu shehe wa mkoa wa Singida, Sheikh Nasoro. Kama tunavyofahamu kwamba Singida iliondokewa na shehe wake wa mkoa muda sio mrefu, na ofisi ya BAKWATA makao makuu, ofisi ya Mufti, kwa haraka sana wameweza kufanya kujaza ile nafasi kwa kumteua Sheikh Nasoro kuwa kaimu katika nafasi. Hapa pia kuna funzo kwa viongozi wa mikoa na wilaya pindi kunapotokea pengo la uongozi katika eneo fulani, kulijaza kwa haraka pasina kuchelewa kama miongozo ya BAKWATA inavyoeleza. Kwa hiyo tunashukuru sana Sheikh wetu kutoka Singida kwa salamu hizo tumezipata. Na kwa sababu ya muda, kila mgeni sasa hivi atapewa nafasi mbili. Zile protocol zote zitakuwa, itifaki zitakuwa zimeshatanguliwa na Sheikh Kabeke. Kwa hiyo sisi tukija tu hapa ni asalamu alaikum na kisha kutoa salamu zetu. Sasa hivi ni zamu ya Sheikh kutoka Simiyu. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-Fatah wal-Alim wal-Hadi ila siratal mustaqim. Al-Mawfiq man iqtarahu al-ilm wal-amal wat-ta'lim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi Bani Hashim wa Bani Muttalib wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata nafasi hii kwa ajili ya kutoa salamu za mkoa wa Simiyu. Nashukuru kwanza jambo la elimu nizungumze kidogo, sina muda mrefu. Elimu ndugu zangu ni jambo la muhimu sana katika dini. Mtume kalifaradhisha kwetu sisi. Kwa hiyo tukipata elimu ndipo tunapokuwa Waislamu wa kweli na mambo yetu yanakwenda sawa sawa. Dalili ziko nyingi, lakini sisi tuliosoma zamani kule Kigoma ilikuwa kila kwenye darsa lazima watu wote, hakuna mkubwa hakuna mdogo, watu wote wanapupia kusoma. Huyu atasomesha hadithi, huyu atasoma tafsiri, huyu atasomesha lugha. Hivi ndio ilivyokuwa. Lakini leo watu wenye elimu wanakaa nazo, hawana mtu wa kumsomesha. Watu hawataki kuhudhuria. Mtu anasema nimeifahamu. Huwezi, elimu haina mwisho. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, elimu hii tuliyoipata hapa, tunayotaka kujifunza hapa, tuipupie ili tuweze kutoka mahala tulipo tupande juu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwa hili. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Sheikh Kalokola kutoka Simiyu. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Simiyu ni mkoa mpya katika mikoa ya Tanzania, lakini tunapaswa kufahamu katika mikoa ambayo ina idadi ndogo sana ya Waislamu kuliko mikoa yote Tanzania ni mkoa wa Simiyu. Mahala ambapo Waislamu wako wachache, basi tunapaswa sote kutupa jicho kubwa kuunganisha nguvu zetu kwa ajili ya kuwaunga mkono ndugu zetu. Mkoa wa Simiyu kwa takwimu zetu ndio mkoa ambao unaongoza kuwa na idadi ndogo ya Waislamu Tanzania kuliko mkoa wote ule. Tumekupata Sheikh Kalokola, asante sana.
Sasa hivi nimkaribishe Mzee Alei, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA kutoka wilaya ya Shinyanga. Yeye anawakilisha majirani zetu mkoa wa Shinyanga. Karibu sana Mzee Alei.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nishukuru meza, vile vile niwape salamu kutoka Shinyanga. Tungelikuwa na shehe wetu wa mkoa hapa, lakini kwa nyudhuru mbalimbali shekhe ametoa salamu zenu nyote mlioko hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vile vile katibu wetu wa mkoa leo hii mwanaye amepata ajali ya kugongwa na pikipiki, kwa hiyo naye hivi sasa anashughulika na kijana wake hospitali. Mimi ni mwakilishi kutoka Shinyanga. Baada ya kupokea jambo hili adhimu, Shinyanga tumejipanga vizuri, tumeitisha kata zetu zote na viongozi wamelipokea jambo hili kwa mikono miwili na wanashukuru kwamba elimu hii itatufaa katika mabadiliko yetu ya baraza. Ndugu zangu viongozi, nawasihi na kuwaombeni, sisi tulioanza BAKWATA zamani huko, tukio hili ni kubwa sana. Tumekuwa watendaji bubu, hatujui majukumu yetu. Leo mwenyekiti wa taifa, ningekupa mfano mmoja. Nenda wilaya yoyote, na sisi ndio viongozi wa wilaya, kaulize nataka faili ya kata fulani, ni mtihani kwetu, au sio? Shehe akitembelea wilaya, sisi viongozi tunamficha ficha asifike ofisini. Kikubwa tunampangia maiki azungumze na Waislamu, tukishakula ubwabwa, Shekhe Elfata anaondoka. Hili ndio jambo ambalo tulionalo. Kwa hiyo slogan ya Mufti, tubadilike, tuache mazoea. Sasa haya ndiyo mabadiliko ambayo tutakuwa nayo. Baada ya hayo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na asante sana Mzee Alei kutoka Shinyanga kwa kumwakilisha Sheikh wa mkoa wa Shinyanga pamoja na watu wengine. Wanaoingia tuwakumbushe kwamba tupo katika tukio kubwa kabisa la kitaifa, uzinduzi wa BAKWATA Online Academy. Hiki ni chuo cha mtandaoni maalum kwa ajili ya mafunzo ya uongozi, utawala bora pamoja na TEHAMA. Uongozi mzima wa BAKWATA kitaifa uko hapa pamoja na viongozi wa kutoka mikoa mbalimbali na Waislamu wa Mwanza, wote kwa pamoja tumejumuika kuwakilisha Waislamu wa Tanzania katika tukio hili kubwa na kuandika historia ya Waislamu leo Tanzania. Mfumo kama huu wa BAKWATA Online Academy, chuo kwa ajili ya viongozi, nimesema duniani hiki kitakuwa ni cha tatu. Walianza wenzetu wa Turuki, wamefuatia wa Misri, na leo sisi Tanzania tunazindua. Hakika kauli mbiu ya Mufti, badilika, jitambue, acha mazoea, itakuwa imefika wa mahala pake kwa wakati mwafaka kabisa. Sasa hivi katika zoezi la kuwatambulisha viongozi, kupata salamu za viongozi, narudia tena, dakika zako ni mbili tu. Itifaki ya salamu imemalizwa na Sheikh Kabeke, sisi ni kusalimia na kutoa salamu na kuacha nafasi kwa wengine. Nimkaribishe Sheikh Lwezaula kutoka Bukoba Mutukula. Yeye ni mwenyekiti wa JASUTA, Jamaatu Ansar Sunna Tanzania, tawi la mkoa wa Kagera. Yeye ndio kiongozi. Tunamkaribisha katika maiki hapa kwenye podium aje aweze kutoa salamu kwa niaba ya Jasuta kutoka kule Kagera. Karibu sana. Karibu sana Sheikh Lwezaula kutoka Kagera, Mutukula kabisa kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza tunashukuru sote kushirikiana kwa sababu ya hili jambo ambalo liko mbele yetu. Mimi nisingesema au nisingependa kulizungumza kwa sababu linaendelea kuzungumzwa na ndio maana tuko hapa. Lakini salamu zetu kule Kagera, Sisi tumevunja ukuta wa utaasisi na tukatengeneza umoja wa Uislamu. Ndio maana tuko na mzee wetu kama alivyozungumza mwenyekiti wa KUTA, ametuandaa vizuri na tunakwenda vyema. Salamu zangu kwenu ni kuwaomba mje Kagera mkatutembelee, kwa sababu sisi tunaendelea na vituo vya afya, ujenzi wa vituo vya afya, na leo tuna vituo vitano katika mkoa wa Kagera ambavyo vinajengwa. Na mimi nitumie nafasi hii kwa sababu ni katika kikosi kazi cha kuomba watu washiriki kule ili kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mufti. Vituo hivyo vinaomba tarehe 4 mwezi wa 6 wote tulivyo hapa tukaribie kwetu Kagera ili tuweze kuona tunafanyaje tupate uzoefu wenu, lakini na nyinyi mjifunze jambo kutoka kule kwetu, ili tuweze kwa pamoja kuona kama tunaweza tukafanikisha kujenga vituo 3000 katika nchi yetu ya Tanzania kwa mujibu wa kata zetu za baraza zilivyo. Kwa haya, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Sheikh Rwezaula kutoka Kagera, ametuibia jambo kubwa sana linafanyika kule Kagera. Ukisikia Waislamu wa Kagera wanasema tuna jambo letu kule, kila wilaya wanajenga kituo cha afya, sio story. Mchakato wa ujenzi unaendelea, bila kusahau jumuiya ya kina mama pale Kagera mjini, Bukoba mjini, wameshajenga kituo kikubwa cha afya, wapo katika hatua za finishing. Swala la kujenga vituo vya afya kwa Waislamu nchi nzima ni gumu sana, limekuwa ni story kila mkoa, lakini Kagera wapo kwenye utekelezaji. Tunashukuru sana Sheikh Rwezaula kwa kutufikishia ujumbe huu muhimu sana. Tumesema hapa wamekaribishwa viongozi wa jumuiya na taasisi mbalimbali, na kuwaleta hapa kusalimia ni sehemu ya darasa letu pia, kwamba sisi watu wa Mwanza BAKWATA umekuwa ni mwamvuli wa Uislamu kwa maana ile halisi ya BAKWATA ilivyokusudiwa, kwa maana ya kwamba taasisi zote zinafanya kazi kwa pamoja kwa ukaribu pamoja na BAKWATA, na BAKWATA inapokuwa na matukio makubwa kama haya kitaifa haiwaachi mbali. Sasa hivi nimkaribishe katibu wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Kiislamu Tanzania TAMSIA, Ustadhi Ahmed, karibu tafadhali.
Naam, nashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kukusanyana katika pahala hapa, na nishukuru meza kuu kuandaa hili jambo kupitia kwa Shekhe na Mufti Mkuu wa Tanzania. Sisi kama jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania tumelipokea hili na viongozi sisi tutalisimamia kwa kuheshimu agizo la Mufti wa Tanzania, na pia tutawashawishi wanafunzi ama baadhi ya viongozi wetu ili kuhusika katika masomo haya, kwa sababu tunaongeza mapana au uwanda wa maarifa katika maisha yetu. Na tunapongeza hili jambo kuletwa mkoa wa Mwanza, na tunashukuru sana, tumeheshimishwa mkoa wa Mwanza. Basi hatutomwangusha mufti wetu, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika hili, na pia Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu mashehe umri mrefu na kuweza kutusimamia sisi katika hili jambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana. Hii inatusaidia kupata kufahamu vyombo muhimu katika usaidizi wa shughuli za Kiislamu Tanzania. TAMSIA ni jumuiya inayohusisha wanafunzi kuanzia primary mpaka vyuo vikuu pamoja na vijana katika masuala mbalimbali ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza, katibu wao huyo alikuwa akitoa salamu kwa niaba ya wenzie. Tunashukuru sana, salamu hizi kwa niaba ya wanafunzi zimefika. Sasa hivi namkaribisha Sheikh Yusuf hapa Mwanza, maarufu Yusufu Msomali. Yeye anatuwakilisha katika nafasi mbili. Hapa Mwanza ndio mahala pekee tuna kamati ya zaka. BAKWATA imefanya kazi kubwa ya kuunda kamati ya zaka inayojumuisha wataalamu kutoka fani tofauti Na jumuiya mbalimbali. Yeye ni mwenyekiti, anakuja kutoa salamu, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi kubwa kabisa ya Kiislamu hapa Tanzania ijulikanayo kama Chemchem. Sheikh Yusuf Msomali, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi nadhani hata dakika mbili kwangu ni nyingi sana. Nataka niseme neno moja tu kwamba tuna taasisi nyingi sana Waislamu Tanzania, hasa Mwanza, lakini mara nyingi sana huwa tunakuwa na conflict kwenye taasisi. Ukifuatilia vizuri kwenye conflict hizo huwa zinatokana na matatizo ya kutokujua uongozi. La mushkila na jirani. Sasa kwa leo nafurahi kwamba dawa ya hiyo tatizo imekuja na suluhu imeshatufikia kwetu. Kwa ningeomba wanataasisi wote bila kusema fulani taasisi fulani taasisi fulani, tujiandikishe, tusome, tupunguze ujahala, ile conflict zifutike na maendeleo ya taasisi ziende mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana. Asante sana Sheikh Yusuf Msomali kwa nasaha zako nzuri. Tunaendelea na utambulisho wa viongozi wa taasisi. Naomba nimkaribishe Sheikh Bande aweze kuwakilisha Jumuiya ya Waislamu ya Abubakari iliyopo hapa Mwanza. Karibu Sheikh Bande. Viongozi wengine kwa mujibu wa ratiba wamebakia viongozi wawili, taasisi mbili. Alafu tutaendelea na mujibu wa ratiba yetu na wengine pia tutawatia katika orodha. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Na kwa jina kama alivyotaja ndugu yangu Bwana Mchia Ismail Kibande, nipo hapa kuwakilisha Jumuiya ya Kiislamu ya Abubakari, kwa kifupi JUKIA, yenye makao yake makuu Buhongwa. Na sanjari na hilo niendelee tu kwa sababu yamesemwa sana, lakini pia niendelee kushukuru hili ambalo tulionalo leo, ambao ni mwendelezo wa kazi nzuri anaifanya shekhe wetu wa mkoa Shekhe Hassan Kabeke ya kuwafanya watu wawe pamoja. Na alhamdulillah, ile kauli mbiu hata juzi tulikuwa katika sehemu kidogo kulikuwa kuna futari kwa shekhe, tukagusia kwamba ile kauli mbiu jitambue, badilika, acha mazoea, ni maneno matatu, lakini yana ibara, yana maana pana sana, ambayo tafsiri yake ndio hii ambayo tunaiona leo. Taasisi mbalimbali kwa Mwanza tunafanya kazi kwa pamoja bila kujali zile tofauti za kifuruu ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo tunaunga mkono hilo, lakini pia tuwashauri hata ambao waliotoka mikoani, ndugu zetu wageni waalikwa kutoka mikoani, na wenyewe waige hili. Hii kauli badilika, jitambue, acha mazoea, ukichukua katika sura ya juu tutaiona kama ni ya kawaida kawaida, lakini alhamdulillah walioteua na kuchagua kauli hii ni watu ambao wako makini sana, ni wasomi wakubwa, wanaangalia mbali, kwa wanatoa maana pana sana katika maneno au katika ibara fupi. Jitambue, acha badilika, acha mazoea. Wabillahi tawfik.
Asante sana Sheikh Bande kwa nasaha zako nzuri, na haya pia ni sehemu ya mambo ambayo yametuleta hapa. Sasa nitoe nafasi kwa kiongozi wa kina mama kutoka JUWAKITA mkoa wa Kagera, pale pale alipo nimemwekea mic, na yeye pia atoe salamu zake kwa dakika mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia leo tukawepo hapa katika ukumbi huu. Mimi lengo langu kina mama tunawakaribisheni mkoa wa Kagera ili mje muone maendeleo yetu na tuungane kusaidiana kwenye vituo vya afya. Karibuni sana sana ili tuwe pamoja, tujenge ujirani mwema. Mkiwa na lenu tukaribisheni, na sisi tunawakaribisheni mkoa wa Kagera tarehe 4 mwezi wa 6. Karibuni sana.
Asante sana mama mkubwa, sisi tunamwita mama mkubwa. Wasomi wengi waliopata kuishi Kagera ni miongoni mwa watu ambao wamepata malezi kutoka kwake. Tunashukuru sana kuendelea kushiriki bila kuchoka. Na mkaribisha Ustazi Bebato, katibu wa Iqra Foundation Tanzania waliopo hapa Mwanza. Iqra Foundation Tanzania ni taasisi iliyopo Mwanza inayoshughulika na masuala ya ufundishaji wa elimu ya dini mashuleni, kutetea haki za wanafunzi na masuala mengine mtambuka katika jamii ya Kiislamu. Katibu Bebato, karibu sana.
Assalamu alaykum wa barakatuh. Sifa njema zimwendee Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi simama hapa ni kutoka Iqra Foundation, wasimamizi wa elimu kwenye mashule ya sekondari na primary school kwa ajili kufikisha elimu hii ambayo ni ya maarifa ya Uislamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wote ambao ni wageni wametoka mikoa mbalimbali, elimu hii kuisimamia kwenye mashule, vijana wetu kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya maarifa ya Uislamu. Lakini tunashukuru sana kupokea hii academy online. Sisi kama hiki ambao ni wadau wa elimu tunasema ni golden chance never come twice. Tulipokea kwa mikono miwili na tulifanyia kazi, tuko pamoja, tulishabadilika zamani, tumeshaacha mazoea na tunasonga mbele. Tunashukuru sana.
Naam, asante sana. Wakati tunaendelea, naomba nimtambulishe mwenzangu Mwalimu Nasoro Isa. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya elimu ya BAKWATA, lakini pia ndiyo mratibu wa programu hii katika mkoa wa Mwanza. Mimi ni mkufunzi wa mkoa wa Mwanza, yeye ni mratibu wa mkoa wa Mwanza. Brother Nasoro, karibu tafadhali, maana kukutambulisha kwako hapa ni sehemu ya kuongeza mauzo, sehemu ya kuongeza uwajibikaji wa hili jambo letu. Mheshimiwa Nasoro, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni washukuru kwa mahudhurio mazuri, na lengo la mahudhurio haya ni ile lengo la ambalo limekusudiwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania la sisi kuipata elimu ya uongozi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba tujiunge ili tuweze kupata elimu hii ambayo itatusaidia katika shughuli zetu za kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana Mwalimu Nasoro. Mashehe wa mikoa ambao umefika hapa, baadaye nitaomba majina ya waratibu na wakufunzi wa mikoa yenu. Kama hamna, basi mjue hii safari itakuwa ndefu sana kule kwenu, na kama hawapo, basi mkitoka hapa bila shaka mtawasiliana na waratibu wakuu kuhakikisha kwamba katika mikoa yenu kuna mratibu na kuna mkufunzi. Ndio maana sisi Mwanza tunajiamini kwamba tutakuwa na walimu wa viongozi wengi wanaosoma na tutakuwa pia na kufanya vizuri katika mitihani, kwa sababu tumejipanga katika namna ambayo kama ambavyo tunaona. Sasa hivi nimkaribishe ndugu yangu kutoka taasisi ya Bilal. Bilal Muslim ni moja ya taasisi zilizopo katika jamii za Waislamu. Inawezekana tuonane sana katika misikiti, lakini tunakutana sana hija, katika ibada za kuenda kuhiji na mambo mengine. Mheshimiwa kutoka Bilal Muslim, karibu tafadhali. Mwakilishi wa Bilal hapa Mwanza, karibu Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya taasisi ya The Bilal Muslim Mission of Tanzania na taasisi ya The Desk and Chair Foundation Mwanza, niliyeko hapa kwa majina naitwa Hassan Mohidin Hassan, mtendaji wa Bilal Muslim Mission. Ndugu zangu, ujumbe wangu kutoka katika taasisi hizi mbili Ni kwamba kwanza ni kumpongeza Sheikh wa mkoa wa Mwanza na kumpongeza Mufti kwa kuona hitajio la Waislamu ni elimu, na pasina elimu hakuna kitakachofanyika katika maisha yetu, na huo ndio ujumbe tu unaotoka katika taasisi yetu ya Bilal Muslim Mission of Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana Bilali Muslim Mission kwa kushirikiana na The Desk and Chair Foundation. The Desk and Chair Foundation ni moja ya taasisi kubwa kwa sasa hivi kwa Tanzania. Kwa Mwanza ndio taasisi ambayo inaongoza kwa kutoa misaada ya kijamii. Ukifanya tafiti katika ofisi yao inatembelewa kila siku na watu kuanzia 200 mpaka 260, na kati yao wanakuwa Waislamu wa kutoka Suni wanakuwa asilimia 75 mpaka 80, alafu wasiokuwa Waislamu kwa maana Wakristo wanakuwa asilimia 15, na wale wenzao Mashia wanakuwa kama asilimia 2, asilimia 3. Hapa Mwanza wamejenga vyoo katika shule nyingi sana, wametoa baskeli za wenzetu wasiokuwa na uwezo wa kutembea vizuri, lakini wametoa msaada mkubwa sana katika masuala mazima ya mambo ya elimu kwa ujumla. Sasa hivi mpaka Bugando wamekuwa wakipata msaada kutoka The Desk and Chair. Wamechimbiwa kisima na tenki la maji pale, lakini hivi karibuni tuliona Desk and Chair ilitoa msaada wa kuwasafirisha watu 50 wenye kansa ambao walishindikana kupata matibabu hapa Bugando. Desk and Chair ilitoa msaada wa kuweza kuwafikisha hospitali kuu ya kansa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu sasa wanapata misaada.